Hey yo, what's popping ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye Maisha Mapya Podcast na Mnyamwezi Brayo, Brighton Davis ndo niko hapa na leo niko na episode muhimu ambao unastahili kuisikiliza na kuifuatilia mwanzo mpaka mwisho. So leo tunaenda kuongelea hofu. Ni hofu ni nini? Ni namna gani hofu inaturudisha nyuma na ni njia gani za kuidhibiti hofu. So karibu na kaa na mimi, wakaribishe pia majirani zako kupata kusikiliza episode hii mwanzo mpaka mwisho. So kwa kuanza, hofu ni nini? Hofu ni ile hali ya kihisia ambayo inamfanya mtu anahisi kuna hatari au kuna hali ya kushindwa, aidha ni kwenye kitu anachokifanya au ni kwenye jambo lolote ambalo anajaribu kwenda kuliattempt. Okay? So kitu ambacho kila mtu anastahili kukijua ni kwamba hofu ni hali ya kihisia. Hofu sio kitu kilichopo, labda tunaweza tukakiona au tukakishika, but ni hali ya kihisia. Wakati na plan kulileta somo hili kwenu, nilikumbuka siku moja ambako my mom called me na tuliongea, na nilinote kabisa chini ile siku kwenye diary yangu kwamba hiyo siku ni bi mkubwa alinifundisha kuhusu hofu, kwamba jinsi ni namna gani hofu inaua ndoto nyingi, ni namna gani hofu ilimrudisha yeye nyuma kwenye malengo yake kipindi chake. And nililichukulia serious sana lile somo mpaka nikaamua kuliandika. Let me show you sehemu niliyoandika. So if you can see here, niliandikaga hapa, ilikuwa ni tarehe 26 June. Imagine, since June, ilikuwa saa 12 jioni. Alinifundisha nini mama? Alinifundisha kwamba hofu ni kitu kibaya na kinakufanya unashindwa kufanya mambo yako mengi ambayo pengine ndiyo yatakayokufikisha kwenye mafanikio. That's why nimelikumbuka hili somo na nimeona ni somo la umuhimu, kwa sababu since that time nilijaribu kubadilisha baadhi ya mitazamo mingi sana na kuishi kuondokana na hofu nyingi zinazotawala. Hofu zipo nyingi sana zinazotutawala kila siku. Ukijaribu kugusa hivi unapata wasiwasi, ukijaribu kugusa hivi unapata wasiwasi. So unajikuta umekaa tu hivi, hauendelei, haufanikiwi, hauna movement yoyote. Kwa sababu gani? Una wasiwasi. Wasiwasi unasababishwa na nini? Na hofu nyingi zilizojaa kichwani kwako. So hebu unajua ni namna gani hofu zinaingia kwa watu wengi? Namna mojawapo ni mazingira. Haya mazingira tunayoishi kila siku, mazingira tuliyokulia. Mtu umekulia shuleni, yani shuleni hauruhusiwi hata yani na I'm saying, yani kuna ile hali fulani ukikosea kidogo, umebabaika kidogo, kwa hiyo unajikuta unaishi maisha fulani ya kujinyong'onyesha ili ukae kwenye line for a long time, na ile sasa inakuja inajijenga kama ni tabia, ambayo tabia ile sasa ndio inakuja ina apply hadi kwenye maisha. Imagine ni ndoto nyingi sana zinakufa mtaani, ni ndoto nyingi sana watu wanakufa nazo, ni ndoto nyingi sana hazikamiliki kwa sababu ya hofu. Watu wana wasiwasi, mtu anakuwa na wasiwasi like anataka anzishe biashara but anakuwa yeye mwenyewe like he's not sure, yani like vipi kama nitaanzisha hii biashara wateja wasije? Vipi kama nitaanzisha hii biashara nitainvest labda hii milioni 6 yangu, then boom, ikapotea. Umeona? So ile inakuwa ni hofu ambayo ile hofu inawanyima watu wengi kufanya zile attempt kwenye mambo makubwa, kwenye ndoto kubwa ambazo wamejiwekea kwenye maisha yao ya kila siku. Mtu ana ndoto kubwa, mtu anajiamini kwenye uwezo wake, mimi nina kipaji, mimi nina kipaji. But kwa mfano mtu anakwambia labda ana kipaji labda cha kuimba, okay? Kabisa anajikubali mentality kwamba mimi naweza, si ndio? Then unampa mic, baba tuimbie. Anaanza, unajua leo nilikuwa sijajipanga, leo sijui. Unajua hiyo ni nini? Hiyo ni hofu. Na the point, kama mtu angechukua ile mic akaanza labda kuimba, huwezi jua ndo boom, mtu angemuona na ndo ikawa ni mwanzo wake, ni mwanzo wake, na then boom, mtu ame blow up, amekuwa labda mwimbaji mkubwa, amekuwa labda, you know what I'm saying? So the point is, hofu ni kitu kibaya sana, na hofu unastahili kufight na hofu kwa namna yoyote. Usikubali hofu ikurudishe nyuma, usikubali hofu ikuzuie wewe kufikia ndoto zako na malengo yako. Mfano mwingine, Tuseme wewe hapo sasa hivi ulipo una ndoto. Una ndoto labda ya kuwa na biashara kubwa, ya kuwa na vitu vikubwa vikubwa, but wasiwasi wako unatoka labda kwa ndugu yako fulani ambaye labda alishafanya biashara hiyo hiyo then akapoteza. Umeona? Sasa wewe unakuwa na ile mentality kwamba yule mshikaji alipoteza, au labda baba alishapotezaga kwenye biashara hii, dada alishapotezaga kwenye biashara hii. So kile kitu kinakusumbua kichwani. Hiyo yote pia inakuja kwenye ile hali ya mazingira, ile hali ya mazingira unaokuwa nayo, unaoenda nayo. Huna mtu wa kukumotivate, huna mtu wa kukwambia nenda. Unabaki stable, always unabaki stable, always unabaki kwenye comfort zone kwa sababu ya wasiwasi mwingi wa kujaribu kitu, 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 unabaki pale pale, na mwisho wa siku ndoto uliyokuwa nayo itakufa na wewe. You know what I'm saying? So leo nataka nikupe somo hili kwa ajili ya kufight hicho kitu. Unaweza kusema pia hofu ina faida. Like kuna muda mwingine unaweza ukapata hofu ukaona kitu fulani sikifanya, na kweli haukukifanya, but the impact kwenye kile kitu kweli ilikuwa ni mbaya. So sometimes ni Mungu kweli anasimama na sisi kutupa ule wasiwasi. You know what I'm saying? But kuna wasiwasi unaoona kabisa huu ni wasiwasi wa kujitakia, japo wewe mwenyewe unajaribu kuuficha na kuufunika. Mtu mwingine anakuambia like anataka afanye kitu lakini anakipostpone labda mpaka labda mwezi ujao. Sasa hofu haiishi kwa kupostpone vitu. Unavyosema like kitu ulitakuwa ukifanya sasa hivi ukapata ule wasiwasi then ukaamua eti kupostpone hicho kitu, labda nitakifanya mwezi wa tatu, hiyo haiondoi hofu. Still tena ndio inaweza ikawa inakuongezea hofu. You know what I'm saying? The jinsi ya kufight hofu sio kukimbia hofu, kwamba mimi biashara nitaianzisha mwezi wa tano labda ndo nitakuwa niko sawa mentally. Hapana, hapana, hiyo haisaidii na wala haifanyi kazi kwa mfumo huo. Pia hofu nyingine ziko tu kisaikolojia. Unajua kuna mtu ana wasiwasi wa kushindwa, umeona, hajawahi kujaribu kitu, so anakuwa na mawazo mengi. Mtu anawaza kwamba like nikigusa ikikataa, nikigusa ikikataa, umeona? So hofu ni adui mkubwa wa mafanikio and everybody should fight that. Hata nakumbuka ile siku wakati naongea na mama aliniambia hofu ni adui wa mafanikio and everybody should fight it. Sio kitu kizuri kushikilia hofu jamani. Naomba mnielewe, naomba mnisikilize this podcast ya leo kuhusu hofu, and hebu itilie maanani kama unataka kuendelea kufanikiwa na kuwa na yale maisha unayoyataka. Lazima tujifunze ni namna gani ya kupigana na hofu. Okay? So hiyo ilikuwa ni introduction, na sasa hivi nataka nikupeleke kwenye ni namna gani sasa tuizuie hii hofu. Tufanyeje ili tufight hii hofu, tuwe strong, tuweze kusimama kwenye maono yetu na kwenda kukamilisha zile ndoto zetu ambazo tumejiwekea. Watu tuna plan nyingi sana kubwa kwenye maisha ambazo kama zote tukiziattempt patakuwa pashikiki, kwa sababu huo uzito, watu watakapokuwa ni wazito hapa, huku bosi, huku nani, huku nani, itakuwa ni balaa. So kuna pointi zangu chache za kukuonyesha ni namna gani unaweza ukashinda hofu. Naomba nizikupe sasa ili na wewe uanze kuzifanyia kazi kuikataa hiyo hofu inayokurudisha nyuma. Jambo la kwanza ni tambua chanzo cha hofu yako. You know what I'm saying? Tambua chanzo cha hofu yako, au tambua ile hofu yako ni nini. Hofu yako inaletwa na nini? Kuna biashara unatamani kuianzisha, unaogopa. Huwezi ukapigana na adui ambaye humjui. Huwezi ukasema napigana na hii hofu, lakini hujui hata hofu yako iko wapi. You know what I'm saying? So hebu itafute kwanza, hofu yangu ni nini? Hofu yangu iko wapi? Je, ninaogopa kuongea mbele za watu? Je, ninawaza sana kuhusu kufungua biashara yangu, ndo wasiwasi wangu ulipo hapo? Je, yani ni nini kinachokupa ule wasiwasi? Ni nini kinachokunyong'onyesha? Ni nini kinachokupa hofu ndani ya moyo wako, kinakufanya wewe kurudi nyuma na kujizuia kufikia ndoto zako kubwa ulizoweza kujiwekea? So hiyo ni pointi ya kwanza na ni pointi ya maana sana, ifanyie kazi. Hebu jaribu kuwaza sana kwa undani, ni namna gani unapata wasiwasi, ni wapi panakupa wasiwasi, na ni ipi source kubwa inayokupa wewe mashaka na wasiwasi, inayojenga hofu kubwa ndani ya moyo wako, inapunguza kujiamini kwako na kufikia ndoto zako. Okay. Pointi ya pili inayoenda kukupa ni ufikirie mambo chanya. Okay? Kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu. The way tunavyoishi, mazingira tunaoishi kila siku, vitu vingi vinatokea. Leo kuna vitu vinatokea huku, kuna sehemu hiki, huku kuna habari hii. Kwa hiyo zinapokuja zote kichwani kwako kwa siku, kichwa, yani vichwa vingekuwa vinaweza ku blow up, kingeweza kika blow up. Sasa wewe unachotakiwa kukifanya ni ku stay on positives only. Achana na mambo hasi, habari za zinazovunja moyo, habari za unyong'onyeshaji, habari za kukatisha tamaa. And especially to this new year. Ase, hizi habari hasi, kwanza ziweke pending, ziweke pending. Kama ni mtu ambaye unawaza focus ya maisha yako, unataka kubadilika, unataka maisha mapya, unataka kuishi kwa furaha, unataka kufikia ndoto zako, anza kuwaza mambo chanya tu. Waza ni namna gani uligraduate shuleni, yeah. Waza ile degree yako, waza hii biashara hivi nikifungua, wateja wakawa wanakuja, nikajenga jina kwenye jamii, nika generate some income, nikafungua tena huku na huku na huku, nikakuza uchumi wa nchi. You know what I'm saying? Waza je, kwa mfano leo nikaenda nikaingia studio tu nikachukua hiyo mic nikaanza kurap, hizo song nitakazokuwa nazitengeneza zitafikia jamii, zitawaburudishaje, zitawapaje elimu. You know what I'm saying? Waza vile vitu positive tu, positive tu. Achana na masuala hasi, achana na masuala negative, kwa sababu yatakunyong'onyesha na yataanza tena kukupa zile fikra za kushindwa na za kuwa na wasiwasi. Then what? Unarudi kwenye hofu na inaenda ku hold back your dreams. You know what I'm saying? So hiyo ilikuwa ni point namba 2. Point namba 3, ongeza kujiamini, ongeza kujikubali, You know what I'm saying? Amini kwenye uwezo wako wewe mwenyewe, kwa sababu wanasema imani inaweza hata ikahamisha hata mlima. You know what I'm saying? Wewe unaamini nini? Nini kipo kwenye moyo wako? Una mawazo gani? Kama unaamini unaweza ukawa mtu, unaweza ukawa the champion, unaweza ukawa mtu mkubwa, basi ishi na hiyo ndoto. Waza sana kujiamini, waza sana kwamba yeah, I have those powers. Hakuna kitu kinaweza kikanirudisha nyuma, hakuna kitu kinaweza kikanizuia mimi ku break through. You know what I'm saying? So ukiwa unajiwazia na kujipush ile, kujipa ile imani na kujiamini na kujikubali, always hofu inakaa mbali. Yani always hofu itakaa mbali. Hofu haitaweza kukubali kukaa na mtu ametunisha misuli, mtu ametunisha kifua. You know what I'm saying? So ni njia nzuri ya kukataa hofu na kujiamini. You can do it. Popote unavyotembea barabarani, mentality yako izungushe kwamba I'm the best, I'm the best, I'm the best. You know what I'm saying? Unavyojaribu jambo lako kulifanya, unavyofanya makazi zako, unavyofanya nini, zungusha kichwani kwako I'm the best, I'm the best, I'm the best, kwamba wewe ni mwamba. You know what I'm saying? So hiyo itakusaidia. Na jambo lingine ni jitahidi kupunguza msongo wa mawazo. In case hata kama uko peke yako, hata kama uko na watu, unajua vitu vinatokea vingi sana kama nilivyokuambia hapo nyuma. Vitu vinatokea vingi sana kwenye jamii zetu siku hizi. So unavyoishi navyo, unavyoviingiza vyote hapa kichwani, unavyojaribu kuviwaza kila kitu, uta blow up. Sehemu za kazini huko, watu mnafanya kazi under pressure, umeona, zinakuchangia msongo wa mawazo, vitu vingi, bosi anaongea hili, hujakatiza hivi, meneja naye anasema hiki. Kwa hiyo yani unaweza yani ukaanguka. You know what I'm saying? So jitahidi kupunguza msongo wa mawazo. Na unawezaje ukapunguza msongo wa mawazo? You can go for labda mazoezi, unaweza ukaamua kufanya jogging, unaweza ukaamua kufanya yoga, umeona? Na unaweza pia ukaamua tu kutembea ukapata ile fresh air, eh? At least you calm down hizo akili zako zishuke, pumzi upumue, au you can do even meditation. Okay? Unafanya meditation, unajua jinsi meditation inafanyika, inakusaidia kwenye upumuaji ile, so inakusaidia ku calm down hofu zote, mind yako inakuwa na utulivu and msongo wa mawazo utaisha. Na msongo wa mawazo ukiisha means umeishusha hofu yako na una generate ile nguvu ya kuendelea kujipump, okay? So kitu kingine kinachoweza kusaidia kuishinda hofu yako, jiulize ninakitaka nini hasa. Jiulize kwenye maisha yangu mimi nataka nini. Unajua siku zote penye ndoto kubwa ndo penye hofu kubwa. Like Wewe unataka nini kwenye maisha yako? Nataka niwe labda namiliki makampuni na makampuni hata 6 mikoa tofauti tofauti. Okay? Ninamiliki labda kitu fulani. Sasa kile kitu ndo kinakupa wasiwasi, ndo kinakupa hofu. Can I manage all this? Naweza kufanya, naweza kuwa na hizi kampuni zote, naweza kuwa nini? Sasa pale ndo unapotakiwa sasa ujue ni kwa namna gani na ni kwa uchachu gani unalitaka hilo jambo. Ni kwa namna gani unazitaka hizo kampuni. Ni kwa namna gani unatamani kublow up, unatamani kufanikiwa. Umeona? Ni nini unakitaka? Ni familia aina gani? Ni maisha gani unayataka? Ni class gani ya maisha unaitaka? Unataka uwe very expensive, uendeshe magari mazuri, uendeshe manini? Unataka moderate life ama unataka ubaki hapo chini hivi? You know what I'm saying? So ukishajua ni kwa namna gani na ni kwa kiwango gani ndani ndani unajisikia kukitaka jambo fulani, basi you gonna fight about hiyo hofu inayokusumbua, utaenda kuifight. And trust me, ukilitambua ni kwa namna gani unalitaka jambo lako, hofu lazima itaondoka, kwa sababu always always utabaki pale pale, jambo langu ninalitaka, mvua jua ninalitaka. Kwa hiyo ukishaamua hivyo umemaliza. Umeona ni kwa namna gani unaweza ukafight hofu. So kitu kingine lazima ujue jambo moja, yani like for real, like for sure, lazima ujue kwamba umepewa maisha uyafurahie, hujapewa maisha uje uteseke. Yani ni lazima ukijue hicho kitu kwamba mimi bwana nimepewa maisha nije niyafurahie, sijaletwa duniani kuteseka. Okay, so the point of kujua tu hiyo inakusaidia kupunguza hofu, kwa sababu ukishajua bana, mimi nimeletwa kuja kufurahia haya maisha, ni kwa nini utakaa na utakubali misongo ya mawazo? Ni kwa nini utakubali kutokuwa na amani, kujinyong'onyesha, eh? Mambo huwezi kuyazuia, yanakupa stress, yanakuumiza kichwa the whole time unayawaza, the whole time unatembea unawaza, jamani, jamani, jamani. Haujaja, yani haujaletwa duniani kuja kusema jamani, jamani. Umeletwa duniani kuja kufurahia maisha. So hebu jiachie, pumua, kuwa na amani, focus kwenye vitu positive vitakavyokupa furaha ili ufurahie maisha yako hapa duniani. Umezaliwa mpaka unakufa, yani ni mtu unafika mbinguni umechoka, yani uko hoi bin taaban nini sasa? So ni mambo madogo madogo ya kubadilisha na ni mambo ya kushape tu mentality yako vizuri. Umeona, hofu sio jambo zuri. Another point ambayo inaweza itakusaidia usikimbie hofu. Okay? Usikimbie hofu. Huwezi ukasema eti kwa sababu mimi nina hofu sasa hivi basi siwezi kwenda kuanzisha hii biashara, nitangojea labda miezi 3 mbele ndo hofu itakuwa imeisha. No, hofu haiishi na hofu haiishi kwa staili hiyo. The only way to stop fear ni kuface hiyo fear yenyewe. Yaani namna ya kuizuia hofu ni kwenda kuikabili hiyo hofu, kwenda kusimama kifua mbele mbele ya hiyo hofu. Okay? Usikimbie hofu, usianze kupostpone mambo yako ili tu eti nitakuwa comfortable next year, nitakuwa comfortable. No. Hapo utakuwa unapoteza muda wako, unajichelewesha kufikia malengo yako, na mwisho wa siku ya malengo yenyewe utayaacha. Kwa sababu kama utapostpone leo, ikifika mwezi wa 3 tena utapostpone, utapostpone, mwisho wa siku ndoto inakufa. Mwisho wa siku huwezi kuifanya, mwisho wa siku utabaki hapo umekaa tu. Yaani I hope unanielewa. I hope kwa mtu yoyote anayefuatilia video hii right now unaielewa tu vizuri. Jamani, we all should fight this fear. Fear inaua ndoto zetu. Nawapa mfano mmoja. Mimi kipindi hii idea ya YouTube channel ninayo miaka kama 3 nyuma. Nikiingia kwenye YouTube description yangu mimi, I mean kwenye information zangu mimi, inanionyesha kwamba hii account yangu ya YouTube nilitengeneza 2022. Okay? 2022 means kama miaka 3, I mean kama miaka 2 hivi way back. Ndo nimeianzisha hii YouTube channel. But I never posted, I never recorded kwa sababu kila muda nilikuwa na postpone, nilikuwa naona kama sijaweza. Nilikuwa naona Can I do this? Can I do this? Sina light, natafuta vijisababu vingi. Kumbe nina hofu tu bwana. Okay, kumbe nina hofu tu kijana wenu. Na trust me, I really regret. I really regret kuanzisha YouTube channel miaka 2 nyuma, then nakuja kuanza leo kazi mwaka wa 3 naanza kupost my first video. For real, nimemind sana. So sitaki na wewe uje ukasirike hivi. Sitaki uje ujikasirikie. Kwa nini? Hebu fanya hicho kitu ambacho unasema unaenda kukifanya. Hiyo idea uliyokuwa nayo, put it to action right now. Muda ni huu. Usitafute sababu nyingi nyingi za kujizuia. Mimi nilikuwa natafuta sababu, sina light, sina kamera, sina, wa mwanangu we. Nitafanya nikipata sijui nini, nikipata sijui light, nikipata nini. But trust me, sasa hivi natumia tu vitu simple, natumia ring light, natumia simu yangu and just this microphone. Na trust me, hii ring light, hii simu, hii microphone havikuwa hata na haja. Kitu ambacho labda kilikuwa kina haja sana ni hiyo simu hapo, ambayo hiyo simu nilikuwa naweza hata kwenda kushutia ni nje, nikatumia mwanga wa jua, nikatumia mic ya simu yenyewe. So nilikuja kugundua ni kwa namna gani nilijirudisha nyuma na nilipoteza muda mwingi sana kwa kupostpone. But ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hii ndoto haikufa. That's what I really thank God. Hii ndoto haikufa na leo niko hapa na leo ninakufundisha how to fight that fear. Sio jambo jema sana kuishikilia fear yako, na hebu achia iondoke sasa hivi, okay? Trust me, utashukuru, utajishukuru na utakuja kujishukuru the way unavyozidi kuprogress na unavyozidi kuona the impact ya jambo lako unaloamua kulifanya leo. For real utajishukuru, na ikiwezekana unaweza hata ukajichinjia mbuzi, yani ukamchoma hapo ni gani ukala, yani imagine hiyo furaha, imagine hiyo furaha. Alafu kitu kingine ambacho watu wote natamani pia mkijue ni kwamba usiwahi eti kufikiria kwamba kuna kitu eti utakamilisha ideas au utakamilisha plani zote A to Z ndo uanze jambo. Yani wewe una flow to A to Z, wewe una flow to. Never. That will never happen. Unavyo take the first step ndo utakapoona wapi pa put the second step. Mfano mzuri, tuseme we sasa hivi unasafiri zako ni usiku, unatoka zako mjini Dar es Salaam unaenda wapi? Let's say Marangu Mtoni, Moshi pale. Okay? Unaenda Marangu Mtoni sasa hivi unatokea hapa Dar es Salaam na ni usiku, unatumia taa, yani I mean una drive na umewasha taa zako za gari. Hizo taa zako za gari zinamulika labda tuseme kama mita 30 mbele. Tena mita 30 ni parefu. You know what I'm saying? Sasa wewe kwa mfano useme mimi bana sisafiri mpaka hizi taa zimulike mpaka Moshi. Hakuna. That will never be possible. Na ndo hakuna, yani wewe umekaa hapo chini na ndoto yako sasa hivi unawaza eti ngoja kwanza nikamilishe step zote 100 ndo niingie kwenye mchezo. Never. Take the first step. Unawasha gari yako, unaingia kwenye mashine, unapiga hizo hizo mita 3 zako ambazo zinaonekana kwenye mwanga. The way unavyosogea ndo the way mwanga unavyozidi kwenda, mwanga unazidi kwenda, hatimaye unafika Marangu Mtoni, bu! Unakutana na kina malaika huko Marangu Mtoni. So kinachoturudisha nyuma, kinachotukwamisha vijana, ndoto zetu zinakufa, watu wazima kibao. Ukimuuliza mshua, wewe ulikuwa na plan gani way back? Anaanza kukushushia nondo mpaka ukasema hata mimi mwenyewe sikuwaza. Lakini kwa nini haziku labda tokea? Kwa nini labda hazikukamilika? It's all about the fear. So hofu ni adui wa mafanikio. Everybody should know that and everybody should fight that fear. Nasisitiza, nasisitiza, nasisitiza. Hofu ni mbaya. My mom told me, mimi mwenyewe nimejitathmini kwenye maisha haya machache ambayo nimeishi, kwenye plan zangu nyingi zilizokwama, kwa sababu plan haikuwa moja, plan zinakuwa ni nyingi. Everybody has some plans, you know what I'm saying? Unapiga hapa, unajaribu na hapa, unachora michoro yako, but ikikataa, that's very bad. Sasa kuna kitu kingine mama aliniambia, I wanna read it for you man, kwa sababu imagine tulivyokata ile simu ndo nilianza kuandika. So niliandika ni tarehe 26, mama aliongea na mimi na akanielekeza haya mambo, okay? Anasema yeye pia hofu ndio ilimfanya Akashindwa kukamilisha baadhi ya mipango yake kwenye maisha. Guess hichi nilikusomea. So hivyo kanitaka kuikataa hofu na kuifanya nafsi yangu iwe free kuanzia leo. Ama send this message to you too. Hakikisha nafsi yako inakuwa free kuanzia leo. Hakikisha unajipa amani. Hakikisha unapumua kwa amani, eh? Usiwe hata kupumua unapumua kwa tabu, man. Hivyo nitafanya kama alivyonifundisha mama yangu. So hiyo ilikuwa ni promise to myself ambayo nilikazia pale, kukazia hizo nati vizuri. So nataka na wewe uliofuatilia video hii A to Z, nataka nikupe hiyo sumu. Hofu ni adui wa mafanikio. Usiichukulie simple, usiichukulie namna gani, ni ya kukataa na ni ya kupingwa. So what's popping? Drop your comment, nitajua ni namna gani umelielewa somo hili na ni hatua gani unaenda kuzichukua. Yo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel. Mengi yanakuja, mengi yanakuja kukuchanua na kukufungua akili yako kwa usawa zaidi kufikia mafanikio yako. Usisahau kushare video hii kwa marafiki zako wengi ili wajifunze, wajue namna gani hofu inawazuia kufikia pale wanakopataka, man. And so see you soon. Nondo ni nyingi. Maisha mapya na Brighton Davis, na wewe anza maisha yako mapya leo. Shout out to you.